Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao ulikuwa ukipigwa katika nchi ya Morocco, na mchezo huo umeweza kuvikutanisha moja ya vilabu bora barani Afrika, ukiwa ni mchezo ambao ulikuwa ukitazamiwa kuwa wenye mvuto sana, kwa sababu tumeweza kushuhudia kikosi cha Wydad Casablanca walikuwa nyumbani wakicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wao wa pili wakiwa kundi C dhidi ya timu kutokea South Africa, hasi wengine ni Kaizer Chief, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Wydad Club Athletics, yani Wydad Casablanca, kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Tumeweza kushuhudia siku ya leo katika dakika ya 7 Mohamed Ounajem aliweza kuisaidia Wydad Casablanca kupata bao la kwanza, lakini katika dakika ya 44 kabla ya mapumziko mchezaji Ayubu Likikabi aliweza kuisaidia timu ya soka ya Wydad Casablanca kupata bao la pili. Lakini katika kipindi cha pili tukashuhudia mchezaji wa Kitanzania Simon Epigodi Msuva dakika 68 aliweza kuingia akichukua nafasi ya Saladi Saidi, na Simon Msuva baada ya kuingia dakika 68, dakika 86 Simon Msuva akaisaidia timu ya soka ya Wydad Casablanca kupata bao la tatu. Lakini kabla ya mpira kumalizika tukashuhudia dakika ya 91 ambapo ziliweza kuongezwa dakika 3, mchezaji Ramwale Mfale wa timu ya Kaizer Chiefs aliweza kushika mpira ndani ya boksi na ikapatikana penati, na Yaya Jarne akaisaidia timu ya soka ya Wydad Casablanca kupata bao la 4 na kufanya matokeo kumalizika kwa timu ya soka ya Wydad Casablanca kuibuka na ushindi wa goli 4-0 ukiwa ni mchezo wao wa pili wa klabu bingwa barani. Hapo awali waliweza kucheza mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika na waliweza kuibuka kupata ushindi. Sasa Wydad Casablanca wao ndio vinara wa kundi C wakiwa wamecheza michezo miwili, basi wameweza kushinda michezo yao miwili yote na wameweza kufunga mabao 5 katika michezo miwili waliocheza, na sasa wameweza kunyakua alama 6. Nafasi ya pili inakamatwa na Horoya ya Guinea, wao wamecheza michezo miwili wana alama 4, na Kaizer Chiefs wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wana alama 1, na Petro de Luanda wao wana pointi 0 wakiwa wanaburuza mkia katika kundi C. Lakini story ambayo tumekuletea siku ya leo ni kuhusiana na Wydad Athletic Casablanca kushinda. Tumeweza kumshuhudia mchezaji wa Kitanzania Simon Epigodi Msuva ameweza kucheka na nyavu goli lake la kwanza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na Wydad Casablanca, na tunaona mchezo unaofuatia wa Wydad Casablanca watacheza na Horoya ya Guinea wakiwa katika nchi yao. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo takwimu zinamuonyesha Simon Epigodi Msuva baada ya kuingia kipindi cha pili, ambapo tuliweza kushuhudia Simon Epigodi Msuva aliweza kuingia katika dakika ya 68, basi average ni 7.6 kati ya 10, na ukiangalia ameweza kucheza vizuri na ameweza kupiga mashuti mawili yote amelenga langoni, na ameweza kufanya dribble moja ambayo ilikuwa kamili, na ameweza kupiga pasi 6 na pasi 6 hizo basi unavyoambiwa pasi 5 ndizo zilizofika kwa mtu, na ameweza kugusa mipira mara 15 katika dakika alizocheza, na ameweza kufanikiwa kushinda bao moja. Tuambie kwa upande wako wewe unampongeza vipi mchezaji Simon Epigodi Msuva? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.